Kwamba
That's where I noticed
Mungu anazidi kututengenezea mipango tofauti.
that God is doing something for us.
Amen. Mwambie jirani yako Mungu anatutengenezea mipango tofauti.
God is making different plans for us.
Tamka kwa sauti, ndivyo Mungu anavyokuhudumia.
Say loudly. Amen.
Mwambie jirani yako Mungu anatutengenezea mambo tofauti.
Tell your neighbor God is making different plans for us.
Hallelujah.
Yaani connection ambayo imepatikana pale ilikuwa
Ehe.
So the connection that I got was not normal.
ni sio ya kawaida. Alafu kizuri zaidi, mimi nikawa najua ile itakwenda kuwa kama Instagram au Facebook tu.
And the good thing, I thought it was going to be like Instagram or Facebook.
Lakini baada ya kuanza na kuona na kuijua zaidi,
But after starting doing it and knowing it more, oh, God is there.
alo, Mungu yupo na ametutendea.
Amen.
God has done it for me.
Amen.
Naamini tu kwa sasa hivi ni kwamba najiandaa kubarikiwa zaidi ya vile ambavyo nawaza.
I believe that from now I'm prepared to be blessed more than I was.
Hallelujah. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi kwa ajili ya muujiza.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Na hii haikuanza tu kutokea kusema nataka website, haikuanzia tu hapo.
And this didn't start just like that.
Ile siku 21 za mfungo,
After the 21 fasting day prayers, the 2 days before, I went to my land.
siku mbili kabla, nilienda kule katika eneo langu mimi, nikaenda kuchukua zangu udongo, nikabeba udongo wangu, nikasema sina pa kuupeleka, nitaupeleka madhabahuni
I went to take some soil. I carried my soil. Then I say, I don't have anywhere to take it
Ndio.
ili udongo useme, maana naamini ardhi inaongea na inasikia.
to. I'll bring it to church so that the soil can say, because I believe the land can hear.
Ndio.
Wakati nikiwa kule nikawa tu naumia, nasema kwa nini sipeleke ili ifungue milango mingine kuleta kazi na fedha.
When I was there, I was saying I want to take this soil to church so that I can open my doors.
Na wakati huo nasema nataka nikiwa niko pale naambia Mungu nataka inapofika Disemba,
By that time I was saying when I reach to December,
wakati wenzangu wanaenda Moshi kusalimia,
while my fellow people are going to Moshi to greet their fellow relatives, I
mimi hapa naalika watu kutoka Moshi waje Dar es Salaam kwa ajili ya kula nyama kwenye nyumba yangu.
will invite people from Moshi to come to Dar es Salaam to have some meat in my own house.
Amen. Maono ya nguvu. Hebu mpe Yesu makofi. Wangapi wako tayari kwenda kula nyama kwenye site ya mtu wa Mungu?
Amen. How many of you are ready to go and take some meat in the site of AJ Plus?
Hallelujah.
Wakati nawaza hivyo, sijui, sina pesa kamili ya kuanza chochote kile.
Amen. So when I was thinking about it, I don't know. I didn't have enough money to start anything.
Nilipofika madhabahuni kwenye ule mfungo, kauli yangu ilikuwa ni moja tu: Mungu niwezeshe, niwezeshe mimi nipate kazi za kutengeneza nyumba ya ndoto yangu.
When I got to the altar, in that, my voice was only one: God, may you help me. Help me, God, so that I can get more jobs to make the house of my dream.
Mungu nitengenezee njia.
God, make me a way.
Yes.
Mungu amefanya njia.
God has made a way.
Mungu
Hallelujah.
God
amenifanyia njia.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
has made a way for me. Clap for Jesus, clap for Jesus.
Yesu amefanya njia.
God has made a way.
Njia ya kwanza imeonekana.
The first way is seen.
Njia ya pili inatendeka sasa hivi,
The second way is,
Amen.
ambayo tunaona kabisa ni kwamba imebaki masaa au niseme siku chache iende tuanze kazi rasmi kutoka ile ambayo tulikuwa tunaitegemea moja ipatikane nyingine ya pili pembeni yake.
so there's something which is on process, and now we are going to have two different jobs.
Wakati tunapambana na utafutaji,
While we are hustling,
tulikuwa tumeandika maombi mengi, maandiko mengi ya mradi.
we wrote very many requests.
Na nimekuwa nikituma message, huenda hata kama uko kwenye hizo kampuni ushakutana na hizo message.
And if maybe you're in some of those companies, maybe you met my request.
Yaani siogopi kutuma message kwenye kampuni yote ninayokutana nayo, iwe ni Instagram, iwe ni Facebook.
I'm usually not worried to ask for tenders.
Ndio.
Nina message nimeiandaa moja
I made one message
ambaye najielezea tu kwamba kwenda kwenye kila kampuni.
which goes to every company so that I can work with them in any
Yaani mimi kuomba kufanya nao kazi kwa namna yoyote.
Yes.
Ambaye imejielezea kwa lugha zote.
way,
Juu imeanza Kiswahili, chini nimeweka Kiingereza.
which is explained in all languages, both English and Swahili.
Ukiingia kwenye Instagram yangu, kwenye ile sehemu ya kutuma message, unaona nilivyotumia kampuni nyingi sana watu.
When you go to my Instagram, in the place of messages, you will see how I sent requests to many
Sawa kabisa.
Kitu ambacho kwa nini nafanya vile?
companies. Why do I do so?
Na nilisikia mtu anasema yeye alijaribu, ana kampuni zaidi ya 300 ameziomba,
I heard that there's someone who asked for 300 different companies,
na hatimaye alikosa zote.
and finally he didn't get even one.
Alivyoanza tena kampuni ya 13
When he started again, it's the 13th company after the 300 companies is the one which made him a billionaire today.
baada ya zile 300 ndo alomfanya leo hii amekuwa bilionea. Na akawa ananionyesha kwa mfano wa vitendo
Hallelujah.
And he was showing me in actions that right now is called Nala,
jambo alivyofanya. Sasa hivi anaitwa Nala, ambayo iko nchi nyingi Tanzania na Afrika.
which is in many regions in Tanzania, in many
Yes. Ndio, ndio.
Yaani kupitia yule pia nikajifunza kitu.
nations. So through him, I learned a lot.
Wakati nikiwa nimeenda kumtembelea mzee wa kanisa, nikarudi nikamshirikisha hili.
So when I went to the church elders' office, I I spoke to him,
Akaniambia, yaani cha kwanza alichoniambia hiyo ni njia sahihi.
and he told me it's the correct
Ndio.
Endelea kutuma tu, kutuma tu, kutuma tu.
way. Keep sending requests.
Ndio.
Wakati tukiwa madhabahuni kipindi cha mfungo, mtumishi wa Mungu pamoja na baba wakatuambia tunapoomba nendeni mkajaribu.
When we were in the altar, when we were fasting, the servant of God together with pastor, they said, when you are praying, go and try.
Ndio.
Na mimi nikatoka na ile naenda kujaribu.
So I went with that word, I'm going to try again.
Ndio.
Wakati mwingine huwezi hata kuambia loka karibu yako,
Sometimes you can't even tell your fellow people
Ndio.
maana unaweza usikuelewe.
because they won't understand you.
Kweli.
Wakati mwingine unaamua maamuzi kwa watu unajua ikiwa mbaya basi.
Sometimes you just say, if it is not good, then it's okay.
Hata wakati naanza kuandaa website, ningemshirikisha Meka na meneja vizuri, wangeniambia bosi hapo anaanza kutumia hela vibaya.
Even when I was preparing my website, if I told Maker and manager, they could tell me you're just going to waste your money.
Au wangekubali lakini kishingo upande.
Or maybe they could agree, but not fully.
Kwa sababu sasa hivi wao wana focus kwenye kutengeneza fedha,
Because they want to
Ndio.
sio
make money,
Sio kutumia.
kutumia fedha.
Ndio.
not to use money.
Lakini sasa kuna sehemu inafika unaona hapa tunabidi tutumie pesa.
But there's a place where you need to use money.
Bila kutumia pesa upati pesa.
If you don't use money,
Mwambie jirani yako, bila kutumia pesa upati pesa.
if you don't use money, you won't get money.
Mwambie kwa sauti, bila kutumia pesa upati pesa.
Tell your neighbor loudly, if you won't use money, you won't get Amen.
Hallelujah.
Asante sana Ima na Faraja, mmemwambia meneja, asanteni sana.
Amen.
Meka tu ndio alikuwa hajaambiwa. Namshukuru Mungu zaidi kwa sababu ya hizo baraka.
So I thank God because of those blessings.
Usiku wa jana nikiwa niko madhabahuni hapa, Mungu akaniletea njia nyingine.
Yesterday night when I was here in the altar, God brought me another way.
Yule jamaa ambaye tulikutana naye kwenye masuala ya siasa, ambaye tulienda kama wapiga picha na MC nyumbani kwake,
The person whom we met in politics, where we went like an MC and photographers to his house.
ni daktari wa Muhimbili, daktari wa mama na watoto, ni wale madokta, ni wanasema specialist, ni daktari ambaye kidogo tunaona pia amepata nafasi nyingine nyingi.
He's a Muhimbili doctor, a gynecologist. Yeah. He's a specialist who got a lot of opportunities.
Na sasa hivi wakati tunazungumza akaniambia ameelekezwa afike Nyakasangwe.
So while we were speaking,
Nyakasangwe hapo, afike mtaa Nyakasangwe, kuna hospitali kubwa ambaye iko kata ya Wazo.
he was told to go to Nyakasangwe area, to a very big hospital.
Yeye anakwenda kuwa mwenyekiti wa bodi ya hiyo hospitali.
So he's going to be a chairman of that hospital.
Akanitumia na hiyo message na huo uteuzi.
So he sent me that message.
Yaani nilipokutana naye nilipata kibali tu mbele zake.
When I met him, I got favor.
Hata wakati tunaongea na timu yangu, meneja na Meka, tukawa tunasema isije ikawa ni wale ambao tushazoea na tuahidi alafu anaondoka.
Even when I was talking to our team, we were saying,
Lakini amesimama mpaka leo.
he has stand till today.
Amen. Lazima wasimame wanaotumwa na Mungu kwako.
People sent to God must stand before you.
Mwambie jirani yako, wanaotumwa na Mungu kwako lazima wasimame.
The one who was sent in front of you by God, they have to
Hallelujah.
Na ndiye aliyetukutanisha na yule naibu waziri ambaye nilipigania hata na picha.
stand.
Yule aliyekutanisha naye.
Sawa.
Kwa huyu jamaa nikamwona ni mtu wa faida. Jana akanipigia simu, anataka tumwandalie documentary sasa.
So yesterday he called me. He wanted us to prepare a documentary for him.
Yes.
Anakwambia tuite tuitafutie jina gani? Tumezungumza sana nikiwa niko madhabahuni hapa, nikatoka nikaenda nje pale nyuma nikawa nimeongea sana.
So we talked a lot when I was in the altar.
Nikiwa madhabahuni. Yaani ilikuwa sio Jumapili, ni katikati before Jumapili.
It wasn't in the Sunday, it was in the midweek service.
Kwa hiyo nikatoka naye kuzungumza nje pale muda mrefu, hata tukaweka appointment ya kukutana pale kwenye kituo chake ambacho tutakuwa napenda kwenda kutembelea.
So I went and talked to him. So we made an appointment.
Lakini Mungu akanitengenezea njia zaidi katikati yake yeye mwenyewe.
But God made another way in between him.
Na kutaka documentary tuiandae kwa sababu
He wanted us to prepare the documentary.
Twende kifupi maana naona muda nao unaenda.
asante sana. Watch time. Wakati tunaenda amesema tuende, tutaenda naye huko kwake Same, maana ni mgombea ubunge jimbo la Same. Anasema mgombea Same Mashariki. Kwa hiyo tulivyoweka mikakati ni kwamba tunaenda kuandaa hatua za Dr. Kibacha. Yaani kuna tayari tunaenda kuiandaa. Hiyo ni jana tukiwa madhabahuni, amenipigia simu nimwandalie quotation na kila kitu nimwambie.
Na documentary ni hela.
Amina.
Amen.
Malizia.
Wakati huo sasa yote haya nikakumbuka kabisa kwamba ni ule udongo niliomba ardhi popote ilipo connect
So when all this was happening,
Amen. Mwambie jirani yako, fanya kila kitendo kwa imani.
tell your neighbor, do everything by faith.
Mwambie tena, fanya kila kitendo kwa imani na utaona matunda yake.
Tell your neighbor again, do everything by faith, and you'll see the fruits.
Kila siku asubuhi tukiwa tunaamka pale nyumbani tunataka tutoke, tulikuwa tunaombea huu udongo sasa.
So every morning, when we wake up at home, when we want to go out, we usually pray for the soil.
Kuna siku hata nimesahau, Alvin akawaje, baba leo tujaombea udongo.
There's some day I forgot, and my little son told me, Father, you have forgotten.
Ikawa ni kama mazoea.
So we used to it.
Na kila siku tunaombea maombi ya udongo, tunaweka na sadaka yetu pale.
And every day we usually pray for this soil and put our offering.
Tunasema tunataka tuone majibu.
Then we say we need to see
Yes.
Maombi yetu kwamba tunataka tufungue milango.
answers. Our prayer is that we need to open doors.
Hakuna, naamini hakuna nyumba ya miujiza itajijenga yenyewe.
I believe there's no miraculous house.
Lazima Mungu atupe connection.
Lazima uanze kutoka msingi kwenda juu.
God has to give us connections.
Yes. Kwa hiyo tukaamini kabisa kwamba kupitia maombi haya na huu udongo na hii sadaka yake, Mungu atatufanyia njia.
So I believe that through these prayers and this soil and this offering, God is going to make a way for us.
Siku 21 zimeisha
The 21 days are over,
Hallelujah.
na tumeanza kuona matokeo.
and we have started to see the results.
Amen.
Tumeanza kuona watu
We have started seeing people
Amen.
wanaojichanganya katikati yetu sasa.
who come to us.
Amen.
Na wewe unayeniangalia sasa hivi ni mteja wangu wa karibuni.
And you who is watching me, you're my customer.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda wa ajabu. Pe Yesu makofi.
Amen.
Hebu simama madhabahuni na hiyo sadaka.
Amen. Please stand on the altar with your offering.
Tusimame mbele za Mungu kwa ajili ya sadaka hizi za heshima.
Let us stand together before God for this offering.
Sadaka za heshima mbele za Baba.
Offering which is honorable in front of God.
Sadaka na wewe andaa ya kumsindikiza.
And please prepare.
Usione kama anazungumza maruweruwe.
Don't see as if it's just talking about something.
Usione kama anazungumza mambo makubwa ambayo wewe hutaweza kufikia.
He's not speaking about very big things that you are not going to go.
Na wewe anza hatua kwa hatua.
Start step by step.
Alianza kwa kuendesha bodaboda.
He started by driving a boda boda.
Alianza kwa kubuni kampuni.
He started by making a company.
Saa hii kampuni imesajiliwa.
But right now the company is registered.
Saa hii imeanza kufanya kazi.
The company is working.
Na saa hii inaanza kupanua mabawa.
And now it has started to become big.
Na kwako inawezekana.
And even to you it is possible.
Na wewe upokee kwa jina la Yesu.
And receive it in Jesus' name.
Anza na wewe kwa jina la Yesu.
Start with the name of Jesus.
Naomba familia yake wote waje mbele kwa ajili ya maombi haya ya muhimu.
May your family
Na twendeni mbele za Mungu kwa pamoja.
let us go before God in Jesus' name.
Mwambie tunasonga mbele kwa jina la Yesu.
Tell your neighbor you are moving forward in Jesus.
Mwambie unayo furaha.
Tell your neighbor you happy?
Mwambie unayo amani.
Are you peaceful?
Mwambie usiogope.
Don't be afraid.
Wewe ni mtoto kwenye nyumba ya baba yako.
You are a child in the house of your father.
Haleluya. Na mimi nataka nikwambie, unapohudhuria mbele ya baba yako, jisikie tu amani, jisikie tu furaha, jisikie tu unapendwa.
And I also want to tell you something. When you're coming to your father, just feel peace. Just feel happy. Just feel your love.
Na mimi mchungaji wako nakupenda.
And I'm your pastor, I love you.
Nisaidie kumbusu jirani yako badala yangu.
Help me kiss your neighbor.
Lakini isiwe mume wa mtu au mke wa mtu.
But don't kiss somebody's husband or somebody's wife.
Haleluya! Hebu mbusu, si Biblia imesema mkasalimiane kwa busu takatifu.
The Bible says, go and greet each other with a holy kiss.
Haleluya.
Amen.
Mfanyie hivi jirani yako.
Do this to your neighbor.
Haleluya.
Amen.
Unajua busu ni kitu kizuri jamani.
You know, a kiss is something that is very good.
Pamoja na kwa wengine wanatumia vibaya.
Together with that, some people use it badly.
Kwa mfano, Yuda alikuwa ni mweka hazina wa Yesu
For example, Judas was
kwenye kanisa la Yesu.
a treasurer in the church of Jesus.
Anabeba sadaka kila wakati.
He was carrying the offerings every time.
Kwa hiyo Yesu akisikia njaa lazima aende kwa Yuda.
So when Jesus is hungry, he goes to Judas.
Lakini saa Yuda amekula ile sadaka amemaliza,
But the time when Judah ate the offerings, he wanted some more.
akataka nyongeza. Ilibidi amuuze Yesu apate sadaka.
So he wanted to sell Jesus so that he can get more offerings.
Lakini kitu cha kushangaza ni hii.
But something which surprises me, when he sold Jesus and received those money and put it in the pocket.
Wakati alipomuuza tayari akapokea hizo sadaka, akaweka mfukoni. Lakini ghafla anamwendea saa ya mwisho kabisa, anaenda anambusu.
But suddenly, in the last time, he went and kissed Jesus.
Hilo busu lilikuwa la namna gani?
That kiss, how was it?
Hilo busu lilikuwa la namna gani?
Which kind of a kiss was it?
Mweleze jirani yako.
Tell your neighbor.
Mwambie sitaki busu ya namna hiyo.
Tell your neighbor, I don't want that kind of kiss.
Mwambie sitaki busu ya usaliti.
Tell your neighbor, I don't want a kiss of...
Mwambie sitaki ya kuachana. Mwambie nataka busu ya kupendana.
Tell your neighbor, I want a kiss of love.
Busu la ndugu. Haleluya.
Kiss of brothership.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kwa sababu wengine wanatumia vibaya, lakini kanisa tunatumia vizuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Some people use it badly, but the church uses it for the kingdom of God.
Nisaidie kusema amen. Basi leo nitazungumza kifupi juu ya nia.
So I'm going to speak about
Nia. Nia. Nia, nia ni nini?
intention. What is intention?
Nia ni msukumo wa ndani unaosababisha mawazo yako na mwili wako kuendea kile ambacho umeamua kukiendea.
Intention is a pulling from inside, which causes your thoughts and your body to go for something that you want to go for.
Nia ni nini?
What is an intention?
Nia ni nguvu ya kuweza mawazo yako.
An intention is a power which overcomes your thoughts.
Nia ni nguvu ya kuweza mwili wako.
It's a power which overcomes your body.
Kama ulikuwa unaelekea Kariakoo, lakini ukaweka nia kuvunja hiyo safari na kugeuka kuelekea Bagamoyo.
If you are going to Kariakoo, then you put an intention to destroy that journey and turn to Bagamoyo.
Haleluya.
Amen.
Alipopata wazo huyu mtu wa Mungu ya kwamba lazima niombe kwa ajili ya udongo wa kiwanja changu,
When the servant of God got a thought that he has to pray for the soil of his land, it got into his thoughts, it went to his heart.
ikaingia kwenye fahamu zake, ikaenda moyoni, akaweka nia.
He put an intention.
Ile nia ilipoinuka ikamfanya ainuke kwa mwili kabisa, kwa miguu na mikono.
That intention, when it stood up, it made him to stand with his body, to Through his legs and his hands to take the soil to bring it to the altar.
Achote udongo alete madhabahuni. Hiyo ndio nia nataka kuzungumzia.
That is the intention I want to talk about.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Na hiyo ni nia ya watakatifu, nia ya mteule, nia ya mtumishi wa Mungu.
That is the intention of holy people. The intention of righteous people. Intentions of servants of God.
Mwambie jirani yako uwe na hiyo nia.
Tell your neighbor, have that intention.
Mwambie uwe na hiyo nia.
Tell your neighbor, have that intention.
Mtumishi yeyote wa Mungu, mtu yeyote wa Mungu ambaye ameweka nia ya kuokoka na nia ya kumtumikia Mungu, hata majaribu yaje kiasi gani, hata jaribu lianze kwa mke wake, ije kwa watoto, ije kwa washirika, ije kwa raia, ije kwa taifa na iende kwa shetani, bado atasimama kumtumikia Mungu.
Any servant of God, any servant of God who has an intention to get saved and an intention to serve God, even though how many challenges he faces, even if the challenges will start through his wife, to his kids, to the people, to the nation, and to the Satan, he will still stand and serve God.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Tuanze kwa mfano wa Ayubu tu.
Let us start from Job.
Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu aliyeweka nia, na ikawa kila mwaka lazima achinje, lazima aite familia, lazima afanye ibada na lazima awaombee.
Job was a servant of God who was very intentional. And every year he had to sacrifice. He had to call the family. He had to do a service. And he had to pray for all of them.
Biblia ikasema ya kwamba Ayubu anafanya haya kwa sababu anaona katikati ya familia yake yamkini kuna mmoja ambaye amemwacha Mungu katikati ya mwaka.
The Bible says Job did that because he see in the middle of his family, maybe there's one who left God.
Kwa mwaka mzima yamkini kuna aliyemwacha Mungu.
In the whole year, maybe there's someone who is against God.
Ile ibada na ile sadaka irejeshe familia yake, iwalete kwa Mungu.
So that service and that ministry will return his family. It will bring the family to God.
Na akaweka hiyo nia na akatekeleza kila mwaka.
And he put that intention. And he did it every year.
Ile ilimpendeza Mungu sana.
That was pleasant to God.
Kila mwaka lazima achinje.
Every year he had to sacrifice.
Na unajua sadaka ya damu, sadaka ya kuchinja ina nguvu kuliko kitu kingine chochote.
And you know the sacrifice of blood has more power than any other offering.
Kwa sababu ile damu wakati inamwagika yenyewe inanena.
Because the blood, when it pours down, it speaks itself.
Kwa nini Mungu anataka sadaka?
Why does God want an offering?
Kwa nini anakuambia ulete sadaka?
Why does he tell you to bring an offering?
Usije nyumbani kwa Mungu bila sadaka.
He says, don't come to my house without an offering.
Anajua kuna nguvu kwenye sadaka.
He knows there is power in the offering.
Na anajua huwezi kupata hiyo sadaka bila kumwaga damu.
And he knows you can't get the offering without pouring blood.
Hebu mfanyie hivi jirani yako.
Do like this to your neighbor.
Sana sana pesa ya Kitanzania.
Like Tanzanian money.
Yeah. Hello. Ni umepambana.
You have to hustle.
Unajua kuna sana naacha kulala alafu nakuja kulia kwenye hii kikapu.
You know there are times I don't sleep, so I come and start crying in this basket so that my tears can go to the basket.
Ili chozi liangukie humu. Maana ukiona mtu ameleta 500,
Because if you've seen someone bringing 500 shillings, tell your neighbor, it's not a joke.
hebu mwambie jirani yako, alo, sio mchezo. Mwambie sio mchezo.
Tell your neighbor it's not a joke.
Na usidharau.
And don't.
Hata wakati wanasema wachangishaji sadaka isiyo halali, huwa mimi nasikia kutetemeka kidogo, lakini sasa nisemeje? Si mnasemaga hivyo mama? Si mnasemaga hivyo?
We usually say there's a offering which is
Sadaka sio halali. Imewekwa huko? Ah, leo haijawekwa. Ah, si ni waaminifu hawa watu.
We usually say there's a legal offering and there's a certain money which is not legal.
Hebu nitafutieni hiyo shilingi.
Look for a shilling.
Nitafutieni. Maana mnasikia tu hiyo neno anasemaga pesa isiyo halali, pesa isiyo.
We usually say there's legal money and money which is not legal.
Hii hapa imeandikwa hivi.
In here it is written,
Malipo kwa halali, malipo ya malipo halali kwa fedha ya Kitanzania.
It is written legal payment for Tanzanian money, 1,000 shillings.
Hebu soma vizuri tusikie. Mpe mic.
Fedha halali kwa malipo ya shilingi 1,000.
Legal money for the payment of 1,000 shillings.
Fedha halali kwa malipo ya shilingi 1,000. Na hii
Shilingi 500.
It is written 500 shillings.
Umeambiwa tu hii ni shilingi 500, lakini hii imeandikwa fedha halali.
So you're told this is 500, but the other one is written it's a legal money.
Lakini nikiona mtu ametoa 500,
But when I see someone giving out 500 shillings,
naanza kupiga, yani kutembeza fahamu zangu.
I start working in my thoughts
Mpaka upewe, yani mpaka mtu akupe hiyo 500.
and saying until somebody gives you 500 shillings, I don't know how many times you've asked for it.
Sijui umemwambia mara ngapi. Hebu tuma tu ujumbe, hebu tuma tu ujumbe, hata kama ni mume wako.
Just send a message to your husband.
Nipe vocha tu ya jero, vocha tu ya jero.
Please send me 500 shillings voucher.
Yaani mpaka dakika 20, dakika 30 hajatuma ya 500 hajakutumia mpaka awaze.
Until 20 minutes, 30 minutes, he hasn't sent yet.
Tena unasikia huku cheche zinagonga gonga.
Until he will think.
Nitapunguzaje 10,000 yangu? Nitapunguzaje laki yangu? Nitoe 500 nimtumie huyu mtu vocha ya 500?
He starts thinking, how can I reduce my 10,000? How can I reduce my 100,000 to send this 500 shillings letter.
Ni ngumu. Mwambie jirani yako ni ngumu.
Tell your neighbor it's difficult.
Hakuna sehemu unaenda kuokota tu hivi hivi, si rahisi.
There's nowhere you can go and just pick the 500 shillings.
Mungu anajua.
God knows.
Bila jasho hujapata, bila kupambana hujapata.
Without sweat, you won't get them. Without hustling, you won't get.
Hata vijana walikuwa wanahangaika hapa kanisani,
Even the youth who were struggling here in church, they sweat.
jasho limewatoka, moto ukawaunguza, jua likawaunguza.
Fire was burning. The sun was burning.
Mpaka nikamwambia huyu kijana watumie, alo, umewatumia 10,000?
Until I told,
Usiseme uongo, amekutumia.
have he sent you money?
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Unajua ukiwa na mweka hazina mchoyo hamtabarikiwa.
Because if you have a treasurer who is you won't be blessed.
Lakini hebu niambie, wale vijana wangefanikiwaje?
But please tell me something. How could they succeed?
Pamoja na kwani wawili labda watatu watagawanaje hiyo 10,000?
There may be 2 and 3. How could they share the 10,000?
Kidogo kidogo wanafinyana, wanafinyana.
They'll just share it, all of them.
Kidogo kidogo wanafinyana. Si rahisi.
It is not easy.
Lakini Mungu anajua ile nia iliyoko ndani yako.
But God knows the intention that is in them.
Ikikupanda nia ya Mungu, hata kama una chakula nyumbani, ile nia itakufanya tu upunguze 500 kwenye bajeti yako, ulete sadaka.
When the intention of God comes, even if you don't have food, that intention will make you to reduce 500 shillings from your budget and bring offering.
Hiyo ni damu yako, hiyo ni jasho lako, hiyo ni faida yako, hiyo ni pesa yako, nayo inatoka ikilia.
That is your blood. That is your sweat. That is your profit. That is your money. And it comes while crying.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Inatoka ikilia.
It comes out while crying.
Sisi Wamasai tunasema akija mtu akiomba ng'ombe usimnyime, maana wakati huyu ng'ombe anatoka kwenye zizi lazima atatoka akisema ha, ha.
As Masai people, we say, if someone comes and asks for a cow, don't, because when the cow comes from the cow will say more when coming out of it.
Yaani analia kwa sababu anawaacha ndugu zake, lakini hiyo ha inawaita ng'ombe wengine, anapishana nao mpaka afike kwako.
He's crying because he's leaving the relatives. But that more will call more cows, so he will, other cows will be coming in.
Wale ng'ombe wote waliosikia sauti ya yule ng'ombe tayari wameshakuja kwenye zizi la wewe mwanaume.
So until when the cow that he has given to you go to you, more cows are going to come.
Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo nia ya kumtumikia Mungu inaanza ndani yako kwa ndani, inaanza kwa ndani.
So in the intention to serve God starts from inside you. It starts inside you.
Kama mtumishi wa Mungu lazima uinuke umtumikie Mungu, lazima uinuke umtolee Mungu, lazima uinuke umtumikie Mungu, lazima uinuke uje kwenye maombi, lazima utoe sadaka, lazima ushuhudie, lazima umtumikie Mungu, lazima waeleze wa habari njema wenzako.
As a servant of God, you have to stand and serve God. You have to stand and serve God. You need to stand and give to God. You need to stand and come for prayers. You need to stand and give offering. You need to stand and testify. You need to stand and serve God. You need to tell people the good news.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Hiyo nia ianze ndani yako kwa jina la Yesu.
May that intention start in you.
Hiyo nia izaliwe ndani yako kwa jina la Yesu.
May that intention be born in you in Jesus' name.
Nia ya kuinuka kama shujaa.
The intention of standing like a victorious.
Hebu sema nia ndani yangu, nia ndani yangu.
Say the intention inside me.
Sema kwa sauti, nia ndani yangu, nia ndani yangu.
Say loudly, the intention inside me.
Anza kuinuka.
Start standing.
Na wewe inuka mpaka usimame.
And you stand.
Inuka taratibu mpaka usimame.
Please stand slowly until you stand upright.
Inuka mpaka usimame. Ndivyo nia inavyoinuka ndani yako na kusimama.
That's how your intention will stand inside you.
Inua mkono wako wa kuume juu.
Lift your right hand and say, may the intention inside me stand.
Sema nia ndani yangu simama. Piga kelele, sema nia ndani yangu simama.
Say loudly, may the intention inside me stand. I haven't heard you.
Sijasikia, sema nia ndani yangu simama.
Say, may the intention inside me stand.
Inua mkono wako wa kuume.
Lift your right hand.
Inua mkono wako wa kuume.
Lift your right hand.
Sema nia ndani yangu simama.
May the intention inside me stand.
Nia ya kumtumikia Mungu, nia ya maombi, nia ya ushuhuda, nia ya kumsifu Mungu, nia ya praise and worship, nia ya sadaka yangu, nia ya injili yangu, nia ya uaminifu, nia ya kumtumikia Yesu.
The intention to serve God. The intention of prayers. The intention of testimony. The intention to praise God. Intention of praise and worship. Intention of offering. Intention of gospel. Intention of faithfulness. Intention to serve God.
Sema inuka, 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 inuka.
Say, stand up, stand up, stand up.
Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Clap for Jesus, clap for Jesus.
Geukia jirani yako mwambie nia ndani yako inuke.
Turn to your neighbor. Tell your neighbor, may the intention in you stand.
Mpe mwambie nia ndani yako inuke.
May the intention in you stand.
Mwambie nia ya kumtumikia Mungu, nia ya kumtumikia Mungu, nia ya kimungu.
May the intention of serving God. The intention of serving God. The intention of God.
Nisaidie kusema amen.
Say amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu ukae sasa, fungua kitabu cha Wafilipi 2.
Please be seated. Open Philippians chapter 2,
Tuanze kusoma 5 mpaka 11.
verse 5 to 11.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi 2:5 mpaka 11, inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu.
The Bible says,
Hebu mwambie jirani yako uwe na nia hiyo hiyo ndani yako.
tell your neighbor, let this mind be in you.
Mwambie tena uwe na nia hiyo hiyo ndani yako
Tell your neighbor, let this mind be in you,
ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu.
which was in Christ Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikia hiyo nia sasa, mstari wa 6.
Listen to that intention.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyenyekeza Alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alinyenyekea, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo hebu tuishie kwanza hapo kwenye mstari wa 9.
Amen. Let us end in verse 9.
Nia ikiinuka ya utumishi, nia ambayo ilikuwa ndani ya Yesu,
When the tension rises, the intention which was in Jesus,
ambayo ilipoinuka tu ndani yake, wakati Mungu anauliza tumtume nani duniani, naye nani atakayeenda badala yetu akamuokoe mwanadamu?
which one it stood inside him. When God was asking, whom shall we send to the earth? And who will go instead of us to save the people?
Malaika wakanyamaza, wazee 24 wakanyamaza,
The angels were silent. The 24 elders were silent.
wenye uhai wanne wakanyamaza, malaika wakuu wa vita wakanyamaza, malaika wa ujumbe Gabrieli akanyamaza, Mikael pamoja na malaika wote wa vita wakanyamaza.
The creatures were silent. All the angels were silent. The angel of messages were silent. Angel Michael was silent.
Lakini ile nia iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu yenyewe ikainuka karibu na Mungu, akasema nitume mimi.
But the intention which was inside Jesus, it stood before God and said, send me, O God.
Pamoja na hiyo nia kuinuka, lakini alinyenyekea.
Together with the intention, but he went down.
Biblia ikasema akawa na namna ya mtumwa, pamoja na kuwa kama Mungu, lakini akawa mtii, naam, hata mauti.
And he said he had the, together with being like God, but he was down to earth until death.
Unajua hiyo nia ikiinuka haiwezi kukuzuia hata mauti.
You know, when the intention comes, it won't stop you even to death.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Mwambie jirani yako, ikiinuka hautaogopa upanga.
Tell your neighbor, when the intention stands, you won't be afraid of a sword.
Haleluya.
Amen.
Hautaogopa kifo, hautaogopa vita, hautaogopa shida.
You won't be afraid of death. You won't be afraid of
Hiyo nia ikiinuka, hata mauti ikisimama utasimama.
nia problems. When the intention rises, even if death stands before you, you're going to stand.
Nisaidie kusema amen.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulipokuwa kwenye injili milima ya Ketumbeine, wakainuka wachawi wote wa Wamasai,
So we were in the gospel at Ketumbeine. Witch doctors, the Maasai witch doctors stood,
wakasema hawatahubiri tena kwenye nchi hii.
and they said they are not going to preach the gospel anymore in this land.
Na sisi tukapiga siku 7 maombi, tukatoka na jenereta zetu, tukaingia uwanjani kuanza injili.
So we went to 7 days fasting. We went with our generators. We went to the open space to start the gospel.
Tunashukuru Mungu kwa serikali ya Tanzania, walikuwa wanatoa vibali vya injili kila tukienda.
We thank God because of the government of Tanzania, because they were giving us announcing the gospel.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Tukaingia kwenye ule mji, kitu cha kwanza kuanza kuwaona, wakaanza kutoka fisi porini, wanakuja kuzuia ule mkutano.
So we went to that area. The first thing that we saw, they started coming out of the forest. Animals who didn't want us to do the gospel.
Sasa sisi ni Wamasai, hatuogopi fisi.
So we were Maasai people, so we were not afraid of animals, of wild animals.
Fisi wakatawanyika. Ghafla wakatokea panya.
So rats came.
Ah, panya tena wejemee.
Now rats.
Ghafla wakatawanyika.
Then the rats went away.
Ghafla akatokea nyoka.
Suddenly the snakes stand.
Tena wale wa kunyanyuka alafu anapanua kichwa chake. Wangapi wameonaga hiyo nyoka mweusi alafu anaitwa cobra?
The snakes which had big heads, the black, the cobra.
Sisi Kimasai tunaitwa larasume. Sasa akinyanyuka hivi ukiangaliana naye anarusha mate.
We call it. So when the cobra stands like this, when you look at it, it spits on you.
Tulikuwa na Wamasai pale na sime zetu pembezoni.
So we had Maasai people, and we had our swords here.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako uwe soja.
Tell your neighbor, be a soldier.
Unajua ukiwa askari wa kimungu hakuna chochote unaogopa.
You know, when you're a golden soldier, you won't be afraid of anything.
Wanaume wakaanza kuchomoa mapanga kurusha juu ya yule nyoka.
So men started taking out swords and stretching to people.
Pamoja na kunyanyua kwake kichwa namna hii akaondolewa.
So together with the cobra, he was put away.
Wale wachawi wakasema hawa pamoja na kuwa na nia ya kuhubiri kwenye kijiji kigumu namna hii hawatahubiri.
So the witch doctors say that they're not going to preach.
Washa generator, washa na wewe. Washa generator, washa na wewe.
So we started switching on the generator.
Ikawa ngumu.
It was hard.
Baadaye nikaja nikawekea mikono.
So later I put my hands on the generator.
Tukanena kwa lugha.
We start speaking in tongues.
Generator ikawaka.
Then the generator switched on.
Ikawaka ikakataa kuzima.
It switched on and it was never off.
Ikawaka mpaka ikawaka moto ikawa nyekundu.
It was burning like fire.
Hello. Jirani yako share.
Tell your neighbor, hey.
Sasa mimi saa hiyo nimeshajiandaa niko kwenye madhabahu nahubiri.
So by that time I was in the altar.
Generator kule vijana wakakimbia.
I was preaching. So men went to the generator.
Mchungaji, mchungaji. Generator imewaka moto na haizimiki.
They started calling me, the generator is on fire and it won't get off.
Ilipowaka moto anahangaika kuzima. Na mimi naendelea kuhubiri tu.
So I kept preaching.
Naendelea kuhubiri tu.
I kept preaching.
Vijana wakaja wananisimamisha.
So the youth was telling me, Pastor, please be quiet, be quiet.
Mchungaji, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Kuna nini jamani?
What is happening?
Generator inawaka moto kule.
The generator is burning in fire.
Yaani imekuwa nyekundu generator, alafu ile exhaust inatoa moto hivi.
It is all red. And the exhaust was taking out fire.
Tumezima izimiki.
We want to switch it off, but it can't.
Kwa hiyo tunataka kukatakata vyombo vyote, yani kuzimazima kuanzia kwako mpaka kule, ili tuone tutakavyo disconnect.
So we want to switch off every other instrument so that we can see how we are going to disconnect the generator.
Alafu saa hiyo ndugu mmoja amesimama na ndoo ya maji.
So by that time, there was someone with a bucket of water.
Anangoja nimwambie saa nenda kamwage juu ya generator.
He was waiting me to tell him that go and pour the water on the generator.
Mwambie jirani yako, aya aya.
Tell your neighbor, hey. Ay, ay, ay.
Nikamwambia hii si ya kumwaga maji.
Then I was telling him, no, you can't pour water on the generator.
Hallelujah. Ninyi mnaona miale ya moto, lakini katika ulimwengu wa roho sisi tunaona pepo.
You can see flames of fire, but in the spiritual realm, I can see demons.
Nenda kashike hiyo moto kwa mkono.
Go and touch that fire with your hand.
Nenda shika kwenye ile exhaust.
Go and touch the exhaust.
Unafikiri kuna kijana aliyeenda? Tena kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Gerard, mchangamfu kama Zakayo.
Do you think there's anybody who wanted to go? There's someone who was called Gerard, just like Zakayo.
Ukimpa mic mpaka umwambie amen, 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 amen.
If you give him the mic, it's until you tell him amen, amen, that's enough.
Afadhali Zakayo ukipunguza tu sauti anajua ni sawa, mchungaji anataka kuongea.
At least for Zakayo, if you decrease the voice, you will know that's okay.
Lakini yule akianza
But when that Gerard starts praying, it's like, ba, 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 he won't stop.
hata upunguze sauti, ukipunguza wewe yeye anaongeza.
Even if you decrease the volume, he will just increase.
Anajua nimepewa nafasi ya kupaza sauti juu.
He will think that I'm given the opportunity to increase my voice.
Saa hiyo nikamwambia kwa sababu yeye ndio shujaa wa wanaume,
By that time I told him, because you're the,
nenda kashike hiyo exhaust kwa jina la Yesu.
go and touch the exhaust and say in Jesus' name.
Unafikiri alienda? Yaani kila anayekaribia pale anasema ai, hapana.
You think he went? Everybody who goes there, he goes back.
Mwambie jirani yako shia.
Tell your neighbor, share.
Lakini ile nia iliyoko ndani ya kumtumikia Mungu, hata kama ni moto, hata kama ni miale ya moto, unakuwa tayari katika jina la Yesu.
But the intention which was inside to serve God, even though it is fire, even though it is flames of fire, you will be ready in Jesus' name.
Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walipoona tanuru ya moto, nia iliyoko ndani yao ikawaambia ya kwamba kama Mungu wa mbinguni asipotuokoa na huo moto, kufa na tufe.
Like Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, when they saw the flames of fire, the intention inside them, it made them, it told them to say that if God of Israel is not going to save us, let us just die.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Mwambie jirani yako hiyo nia hiyo iinuke ndani yako kwa jina la Yesu.
Tell your neighbor, may that intention rise in you in Jesus' name.
Mwambie hiyo nia iinuke ndani yako kwa jina la Yesu.
May that intention rise in you in Jesus' name.
Hallelujah. Kwa hiyo mkutano ukanyamaza kimya, waone nitakavyoenda na kitu kitakachotokea.
Hallelujah. So the gathering was quiet and everybody was waiting to see what will happen.
Unajua kilichotokea ni nini?
You know what happened?
Kweli nimeenda nikakuta ni moto, lakini kabla ya mkono kufika nikasikia generator,
Surely I went and saw fire, but instead, before my hand got there, the generator started saying, brrrr.
hata kabla sijaigusa ikarudi kwenye silence yake na ikaacha kila kitu na ikarudi normal.
Before I touched it, it went to its own silence. So it went no more.
Yeah.
Amen.
Sasa haujampa hata Yesu makofi kwa chenyewe.
You haven't even clapped for Jesus.
Nia ndani yangu inaniambia mkutano hautazimwa, generator haitazimwa, injili itahubiriwa.
The intention inside me is telling me that the generator is not going to be off. The gospel must be preached.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Hata ndimi za moto zikiwaka mbele yako, hii nia iliyoko ndani ya Yesu ikiinuka ndani yako, wewe ni mtumishi wa Mungu hakika.
Even when flames of fire start burning before you, the intention inside Jesus, when it rises in you, you are the servant of God, surely.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Generator ikarudi mpaka mkutano tukamaliza.
So the generator became fine.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mstari wa 9.
So verse 9.
Kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Mstari wa 10, ili kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, la vitu vya mbinguni na la vya duniani na la vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Nisaidie kusema amen.
Amen. Help me say amen.
Hii nia ya kimungu ikiinuka ndani yako,
This godly intention, when it rises in you, everything will obey.
kila kitu kitatii na Mungu anakuadhimisha.
And God will lift you.
Manake anakupandisha, anakupa cheo juu ya yeyote mbele yako, anakupa cheo juu ya vijana wenzako, juu ya majirani zako, juu ya wafanyabiashara wenzako.
He will lift you up. He will give you a position in front of everybody that is in front of you. He gives you a position in front of all young men, in front of your relatives, in front of other business people.
Hiyo nia ikiinuka, Mungu anainuka pamoja na wewe.
When the intention rises, God rises with you.
Kile kilichoko mbali, hiyo nia ikiinuka, Mungu anakivuta karibu na wewe.
Everything that is far from you. When the intention rises, God will pull that thing close to you.
Hata kama ni afya ilikuwa imeharibika, hiyo nia ikiinuka, nia ya kumtafuta Mungu, nia ya kufunga na kuomba, nia ya kumwabudu Mungu, nia ya kumsifu Mungu, nia ya kutafuta uso wa Mungu, inavuta vyote karibu na wewe, inawaleta wote karibu na wewe.
Even if it is health, if your health was not good, when the intention rises, the intention to look for God, the intention to fast and pray, the intention to worship God, the intention to praise, the intention to look for God, it will attract everything close to you. It will bring everybody close to you.
Hata kama ulikuwa unahitaji nini kwenye maisha yako, hiyo nia ni mkono wa kukupeleka mbali.
Even if you wanted anything in your life, that intention is a hand that takes you far.
Hubeba imani yako mpaka kwa Mungu, hufanya yasiyoonekana kuonekana, hufanya yasiyojulikana kujulikana, hufanya yasiyopatikana kupatikana.
It carries your faith to God. It does something that is not seen to be seen. It does the unseen things to be seen. It does the things that are not available to become available.
Na wewe unainuliwa katika jina la Yesu.
And you'll be lifted in Jesus' name.
Na kuona ukifikishwa kwenye heshima yako kwa jina la Yesu.
I can see you going to your glory in Jesus' name.
Na kuona ukibebwa na hiyo nia mpaka kwenye heshima zako.
I can see your intention taking you to your honor.
Unajua na kuonaje?
You know how I see you?
Hiyo nia inapoinuka tu, na kuona jina lako linabadilika taratibu kutoka kwenye jina lako linalojulikana na kuitwa bosi.
When your intention rises, I can see your name changing slowly from the name that is common, and you'll be called a boss.
Hivi sasa ukienda ofisi ya huyu mwanaume, si anaitwa bosi?
Right now, when you go to this man's office, he's called a boss.
Hata akienda mtu mwenye ndevu nyeupe kama mimi,
Even if a person with white beard like me,
anakuta bado ni bosi kwenye ofisi yake.
you will find that he's a boss in his office.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Hiyo nia ikiinuka ndani yako, naona ukiitwa bosi kwenye nafasi yako, naona ukiitwa bosi kwenye njia yako, naona ukiitwa bosi kwenye biashara yako, naona ukiitwa bosi kwenye kazi yako, naona ukiitwa bosi Kwenye familia yako.
When that intention rises in you, I see you called boss in your position. I see you being called a boss in your way. You're being called a boss in your business. You're being called a boss in your work. I see you being called in your family.
Naona heshima ikija kwako kwenye familia yako.
I see respect coming to you in your family.
Naona baraka zikikuandama.
I see blessings coming to you.
Naona baraka zikija kwako.
I see blessings coming to you.
Naona ukiinuka katikati ya vijana wenzako.
I see you rising in the middle of your fellow youth.
Naona ukiwa tofauti katikati ya vijana wenzako.
And you'll be different in the middle of others.
Naona heshima ikija kwako ghafla, hata kirahisi, bila wewe kupata kazi, bila wewe kujitahidi, bila wewe kuhangaika.
I see respect coming to you. Simply, even without getting any job, without you hustling, without you struggling.
Nisaidie kusema amen.
Help me say amen.
Geukia jirani yako mwambie pokea heshima yako kwa jina la Yesu.
Turn to your neighbor and say, receive your respect in Jesus.
Mwambie pokea heshima yako kwa jina la Yesu.
Receive your respect in Jesus.
Mpige kushoto na mpige kulia. Mwambie wa kushoto pokea heshima yako.
Receive your respect in Jesus' name.
Mwambie wa kulia pokea heshima yako katika jina la Yesu.
Receive your respect in Jesus' name. In the name of Jesus.
Hii nia ilipoinuka kwa mitume hakuna aliyerudi nyuma.
When the intention got rising, the Bible says they went to town.
Biblia ikasema wakavamia miji, wengine miji ya mashariki, wengine magharibi, wengine kusini, wengine kaskazini.
Others went to east and others to west. Others to the south and others to the north.
Nia ile ilipopanda kutoka kwa Paulo, alisema na hesabu mambo yote kama mavi kwa ajili ya uzuri wa Kristo ulio ndani yangu.
When the intention rose from Paul, he said, I'm counting everything like nothing because of the goodness of Jesus in me.
Hesabu kila kitu kama uchafu kwa ajili ya hiyo nia ya Kristo iliyo ndani yako.
Count everything as if it's nothing because of the intention of Jesus which is inside you.
Hiyo itakupatia heshima, hiyo itakuletea baraka, hiyo itakuletea mafanikio, hiyo itakuletea heshima.
That will give you respect. That will give you blessings. That will give you success. That will give you respect.
Funika macho yako, weka mkono wako karibu na moyo wako, weka mkono wako wa kuume kwenye moyo wako.
Close your eyes. Put your hand close to your heart. Put your the intention of looking for the face of God, the intention of success, the intention of my blessing, the intention of my honor.
Nia ya kutafuta uso wa Mungu, nia ya mafanikio, nia ya baraka zangu, nia ya heshima yangu, katika jina la Yesu nipate kufanikiwa katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I will succeed in my life. In the name of Jesus.
Nitawaita watu hawa kwa ajili ya maombi private.
I will call these people for private prayers.
Maombi private.
Private prayers.
Kama umeenda hospitali na ukaandikiwa kesi yeyote kwenye maisha yako, kila kinywa kinachotajwa, iwe na daktari, iwe na mwanadamu, iwe na kiumbe chochote, kila jina, kila jina, jina lolote, jina la kansa, jina la damu tumboni, jina la uvimbe, jina la sukari, jina la ugonjwa yoyote, jina la korona, jina la ukimwi, jina la kipindupindu, jina lingine lolote, lazima litii mbele ya jina la Yesu.
If you have gone to the hospital Jina lake ametenda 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 maajabu, sifuni jina lake, ametenda, ametenda maajabu, sifuni jina lake, ametenda, ametenda maajabu.
Lazima litii mbele za jina la Yesu. Katika jina la Yesu, inua mikono yako juu, inua mikono yako, mwabudu Mungu.
Bwana Yesu ametenda maajabu. Bwana Yesu
Ametenda
ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Ametenda Yesu, ametenda maajabu. Ametenda Bwana,
Amefanya mambo ya kushangaza, amefanya mambo ya ajabu, amefanya mabadiliko ya ajabu, ameleta mageuzi ya ajabu, ameleta mapinduzi, ameleta uzima, ameleta afya. Jina lake.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Jina lake ametenda tena maajabu,
Kwa jina la Yesu Kristo. Ametenda
ametenda
Endelea, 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 ametenda, endelea, ametenda, endelea, ametenda, endelea, ametenda. Endelea kumwambia, endelea kumwambia, endelea kumwambia ametenda maajabu. Kwa jina la Yesu.
Ametenda maajabu, ametenda maajabu.
The name of Jesus. The name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pepo mharibifu. Pepo mharibifu.
Ametenda, ametenda maajabu,
Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu aliye hai. Funguka. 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 Achia nafsi hii. Fire. Nasema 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 nawasha moto.
jina lake
Nawasha moto kwenye roho yako.
na mema,
Nawasha moto kwenye mwili yako. Nawasha moto ndani yako. Nawasha moto.
damu ya Yesu inanena mema,
Nawasha moto. Nawasha moto. Nawasha moto. Nawasha moto. Nawasha moto. Kila aina ya nguvu za giza, wala mashetani, nguvu za giza, wala mashetani, pepo waharibifu, pepo waharibifu, pepo waharibifu, mauti, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire, kwa jina la Yesu, fire, kwa jina la Yesu, fire, kwa jina la Yesu, nalipua, nalipua moto, nalipua moto, nalipua moto, nalipua moto, nalipua moto, nalipua moto, nalipua moto.
damu ya ukombozi inanena mema, damu ya msamaha inanena mema,
Fire, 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 fire,
Damu
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lipuka moto, lipuka moto, kwa jina la Yesu, lipuka moto, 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 lipuka moto.
ya Damu ya Yesu inanena
Lazima wapite, lazima wapite mapepo na majini, kuzimu na laana, kwa jina la Yesu walipuke moto. Fire, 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 lipuka, lipuka moto. Fire in the name of Jesus. Fire, fire in the name of Jesus. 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 Lipuka moto, lipuka moto, lipuka moto, lipuka moto, ungua moto, teketea, teketea kwa jina la Yesu, teketea. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shika yeye, kamata. Kamata. Kamata yeye. Kamata. Weke madhabahuni, tupa madhabahuni, tupe madhabahuni. Kwa jina la Yesu. Lazima waungue moto, lazima waungue moto. Majini ya aina yoyote, popote pale walipo, kwenye miili ya watoto wa Mungu, lazima wafunguliwe, lazima wawekwe huru kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, watu wafunguliwe, watu wawekwe huru kwa jina la Yesu. Natamka moto, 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 watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe kwa jina la Yesu, watu wafunguliwe kwa jina la Yesu, watu wafunguliwe kwa jina la Yesu.
Sijaona kama
Fire in the name of Jesus.
wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe Yesu una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona,
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Tamka na uage. Anza kuaga. Anza kuaga. Anza kuaga. Anza kuaga. Anza kuaga. Anza kupiga kelele. Piga kelele. Fire. Piga kelele. Piga kelele. Fire. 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 Anza kupiga kelele. Anza kupiga kelele. Anza kutamka. Wewe ni nani? Ndani ya mwili huu. Natuma miale moto. Natuma miale moto. Natuma miale moto. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Tamka, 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 tamka.
sijaona,
Washa moto. Washa moto. Washa moto. Washa moto. Ya majini, mapepo, kuzimu, laana, mizimu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Magonjwa, maumivu, magonjwa yaliyo tumboni. Kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyo tumboni. Kuja mama. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye tumbo lake.
sijaona kama wewe mtendaji namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona,
Kwa jina la Yesu. Mahali walipokalia, mahali walipokalia majini. Kwa jina la Yesu. Mahali walipokalia majini. Natuma mwali wa moto. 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 Mahali walipokalia nguvu za giza, roho la mashetani, roho za kuzimu, zinazotamka magonjwa, zinazotamka magonjwa kwenye mwili huu.
Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, tamka, lete maji kwa jina la Yesu Kristo.
sijaona kama wewe unafungua namna hii, sijaona kama wewe mponyaji namna sijaona,
Tamka. Tamka wewe ni nani? Tamka wewe ni nani? Tamka wewe ni nani? Tamka. Tamka. Tamka na kupatisha shida. Na kupatisha shida. Na kuunguza. Na kuteketeza.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Tamka. Fungua tumbo. Wewe ni nani kwenye mwili huu? Wewe ni nani kwenye mwili huu? Tamka. Na kupatisha shida. Na kunyonga. Ulikokalia kwenye tumbo. Ulikokalia.
sijaona kama wewe mtendaji namna hii, sijaona kama wewe unafungua namna hii, sijaona,
Nimekugundua. Nimekugundua. Nakuja kwako kama mwali wa moto. Nakuja kwako kama mwali wa moto. Katika jina la Yesu. Maana imeandikwa Waebrania 1:7, anawatuma malaika kama pepo na watumishi wa Mungu kama mwali wa moto.
Sijaona kama wewe
sijaona,
Hivyo nakujia kutoka utosi mpaka kwenye tumbo
mwenye nguvu namna hii,
sijaona,
lako, mahali ulipokalia adui wa maisha haya, adui wa binti huyu, adui wa roho yake, adui wa mwili
sijaona kama wewe mwenye
sijaona kama wewe unafungua namna hii, sijaona kama wewe
wake. Naja kama moto, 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 Kama moto, naja kama moto, naja kama moto, naja kama moto, naja kama moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lipuka, lipuka, tamka, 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 panda, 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 toka ndani, toka ndani,
Mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii.
Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili,
toka ndani, panda, panda, achia tumbo lake, nasema achia, nasema achia, tapika, tapika, panda kutoka tumboni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasema panda, nasema panda, nasema panda, nasema toka ndani kwa jina la Yesu, nasema funguka, nasema funguka, nasema funguka, nalipua, nalipua kwa miale ya moto, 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 kwa jina la Yesu, nawateketeza, nawaunguza moto kwa jina la Yesu,
unastahili kupewa unastahili, unastahili kupewa sifa, unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili
nawaunguza moto kwa jina la Yesu, naunguza moto, naunguza moto, naunguza moto, naunguza moto, na kuteketeza
unastahili kuabudiwa, unastahili,
katika jina la Yesu. Toka ndani, funguka, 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 funguka.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Haya, tapika, tapika kilichoko tumboni, toka, tapika, wacha tapika chochote, tapika, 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 nasema tapika, nasema tapika, nasema tapika, nasema tapika, panda, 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 panda kutoka ndani, panda kutoka ndani, panda kutoka ndani, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, panda kutoka ndani, toka ndani, toka ndani, nalipua, nalipua kwa moto, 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 funguka, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe unastahili kuabudiwa, unastahili,
Shika ile tumbo, kuna pepo yuko hapa, toka ndani, toka ndani, toka ndani, kuna pepo, toka ndani, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, tumbo la uzazi, tumbo la chakula, funguka, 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 funguka. Nasema toka ndani, nasema toka ndani, nasema achia, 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 nasema achia maisha yake, acha roho yake, acha mwili wake, acha tumbo lake, funguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
kuabudiwa, unastahili, unastahili kupewa sifa, unastahili,
Simama, simama hapa. Mgeuze, mgeuze.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Simamisha hapa, mgeuze. Shike mkono. Lete mic. Patie mic. Nani wewe unasumbua kwenye mwili huu? Fire! Nani wewe unasumbua kwenye mwili huu? Tamka. Tamka, nani wewe unaongea kwenye mwili huu? Nani unasumbua mwili huu? Tamka kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa jina la Yesu, tamka. Wewe msumbufu kwenye mwili huu ni nani? Wewe msumbufu kwenye mwili huu ni nani? Tamka. Ongea, nani? Nani ndani ya mwili huu? Ongea. Tuko hapa tunataka kukujua ni nani. Shike mkono hivi kabisa kama alivyoshika Mathayo. Na umekalia wapi kwenye mwili huu? Umekalia wapi? Fire in the name of Jesus. Umekalia wapi? Tamka. Nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, sema ni nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu
Nguvu ya kuwapiga teke watumishi wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tumekuja kukuabudu wewe, tumekuja kukuinua enzi Baba.
Damu ya Yesu. Tamka kwa jina la Yesu. Tamka kwa jina la Yesu. Ongea. Ongea.
Nakupenda, sema ni nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe?
Umetoa wapi nguvu ya kuwapiga teke watumishi wa Mungu? Tamka.
Nakupenda, nani kama wewe Bwana?
Ongea. Fire. Ongea. Nasema ongea. Umetoa wapi nguvu ya kuwapiga teke watumishi wa Mungu?
Kuna mwingine kama wewe Bwana?
Nakuuliza. Hiyo nguvu umetoa wapi?
Nasema ni nani kama wewe Bwana?
Nani amekupa nguvu ya kuwapiga teke watumishi wa Mungu? Fire in the name of Jesus. I paralyze you in the name of Jesus.
Mwingine kama wewe Bwana?
Katika jina la Yesu Kristo.
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Nakuparalyze kwa jina la Yesu. Nakupiga shot. Umeme. Umeme.
Na mwingine kama wewe Bwana?
Ungua. Teketea. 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 Teketea.
Hakuna.
Teketea.
Ni nani kama wewe Bwana?
Teketea. Mwache, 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 mwache. Mwache.
Mwingine kama wewe Bwana? Hakuna. Nasema ni nani kama wewe Bwana?
Fire in the name of Jesus. Piga umeme kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Na mwingine kama wewe Bwana?
Kwa jina la Yesu Kristo achie mwili huu. Kwa jina la Yesu achie mwili huu. Kwa jina la Yesu achie mwili huu.
Mtetezi kama wewe Bwana?
Kwa jina la Yesu Kristo. Nakupiga radi.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Haya, tamka wewe. Anza kuwaka. Anza kuwaka. Anza kuwaka.
Hakuna mkombozi kama wewe Bwana.
Anza kuwaka. Anza kuwaka. Anza kuwaka. Tamka. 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 Anza kuwaka.
Mwingine kama wewe Bwana.
Anza kuwaka. Anza kuwaka na uondoke.
Hakuna.
Aga na uondoke. Aga na uondoke.
Mtetezi kama wewe Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Aga na uondoke.
Mwingine kama wewe Bwana.
Funguka. Funguka. Funguka.
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Funguka. Fungua kinywa. Anza kuwaka. Wote sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, achia mwili huu awe huru, afunguliwe katika jina la Yesu.
Achia mwili huu. Awe huru. Afunguliwe. Katika jina la Yesu. Piga kelele, sema hivyo.
Amen.
Yesu, makofi na vigelegele ya shangwe. Haleluya. Anaitwaje? Anaitwaje? Anaitwaje dada? Nani anamjua? Kaa kwenye kiti. Anaitwaje? Haya, mbebe ofisini tuje tumshughulikie vizuri. Peleke ofisini. Peleke, bebe ofisini tuje tumshughulikie vizuri. Vijana, nyanyueni juu kabisa. Nyanyueni juu. Anajua ni kwenye tanuru la moto. Beba yeye na akili zake. Maana ana akili nusu huyu sasa. Nataka tuchezee. Katika jina la Yesu afunguliwe kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hata kama alikuwa amekaa tumboni kuanzia utosi mpaka uwayo wa mguu, nimemweka huru katika jina la Yesu.
Kwa jina Kwa jina la Yesu. Amen.
Nimemweka huru katika jina la Yesu.
Amen.
Namweka huru katika jina la Yesu.
Amen.
Jini kuzimu, jini mauti, aina yoyote ya nguvu za giza zinazotawala maisha, toka.
Kwa jina la Yesu. Achia maisha yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Fire, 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 fire.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia, achia maisha yako.
Achia mwili wake, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo uwe mzima, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Watu waseme amen.
Amen.
Mpe mic, anaitwaje?
Lucy.
Mpe mic. Lucy. Yes, umefunguliwa mama, ongea na mimi. Lucy. Haya, ongea sasa. Lucy, nataka niongee na mwanadamu sasa. Lucy, unanisikia? Sema Bwana Yesu, asante kwa kunifungua. Asante kuniweka huru. Kuanzia leo nimejitenga na majini, nimejitenga na mashetani, nimejitenga na nguvu za giza, Nimejitenga na magonjwa, sasa niko huru kwa jina la Yesu. Mimi na maisha yangu, mimi na roho yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha mateso, kwenye kitabu cha hukumu, andika kwa upya kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kuanzia leo nimeokoka na muamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu nisaidie. Baba, asante kwa sababu ya mwanao na uponyaji wa ajabu. Asante kwa uzima na baraka. Tembea pamoja naye, na nimemtenga na kila nguvu ya uonevu na nguvu zozote za magonjwa ndani yake. Nambariki katika jina la Yesu. Wote tuseme amen.
Amen.